Tumbo la kuzimu, nawe utasikia sauti yangu.
Ukiishia kwenye ule mstari wa kwanza, Yona anakumbuka pale. Na kabla hujaanza mstari wa kwanza, Yona 1 ule fungu la mwisho, unaweza kuona picha ya hapo. Yona anakumbuka akiwa kwenye tumbo la samaki. Huenda mimi na wewe leo tunakumbuka jambo fulani ambalo hatukuweza kulitenda kwa wakati huo. Tuliagizwa kufanya jambo fulani, hatukuweza kufanya, tukakataa kutii sauti ya Mungu. Fahamu zinaporejea, fahamu zinamrejea Yona na kufanya kile ambacho alikuwa ameagizwa. Ukiendelea katika mafungu yanayofuata, unaona Yona sasa alienda kule alikokuwa amefanyaje, ameagizwa. Lakini kwa nini mwanzo hakuweza kuisikia ile sauti ya Mungu? Kwa nini tuifanye mioyo yetu kuwa migumu wakati mwingine? Waimbaji wameimba hapa na wenyewe mara nyingi, na akishupaza shingo mwisho itafanyaje? Itavunjika. Ambatana nami katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 12 na ile aya ya 29. Kabla msomaji hajasoma hapo, wote tunaweza kufuatilia hicho kisa kuhusu ugumu wa moyo wa Farao. Ukianza ile Kutoka 7 mstari wa 14 pale mapigo yanapoanzia, pigo la kwanza hadi la 9, bado Farao moyo wake ulikuwa mgumu. Yale mapigo yote ukiyasoma kwa umakini, nadhani ungekuwa wewe au mimi, ungeweza kufanyaje? Ungeweza kuwaruhusu wana wa Israeli watoke wakamtumikie nani? Wakamtumikie Mungu. Lakini wakati mwingine katika mapigo yote hayo 9, Farao bado moyo wake ulikuwa mgumu, hadi lilipokuja pigo la 10 la kuua wakina nani? Wazaliwa wa kwanza wote. Ndipo fahamu zinamrejea Farao na kuweza kuwaruhusu akina Musa na wana wa Israeli wote waweze kwenda kumtumikia Mungu. Katika shughuli zako, katika kazi yako, katika biashara yako, je, huenda ni vitu hivyo vinavyokuzuia kwenda kumtumikia Mungu? Je, ni bosi wako anakuzuia kwenda kumtumikia Mungu? Na kama ndiye anayekuzuia, umefanya jitihada gani? Umemlilia Mungu mara ngapi ili aweze kukupa nafasi ya kwenda kumtumikia? Leo hii tukipewa kazi tunasema tuko busy. Tuko busy na mambo yetu. Soma hiyo Kutoka 12:29 hadi 32, nasemaje?
Neno la Bwana linasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asiyokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, nanyi ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia.
Nendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Baada ya kuwa fahamu zimefanyaje? Zimerejea. Baada ya kuwa fahamu zimerudi, ndipo wanapokumbuka sasa kuwaruhusu waondoke. Huenda ni sahihi zinazofanyika siku ya Sabato zinatuzuia kuja kanisani, zinatuzuia kumtumikia Mungu. Huenda ni huko mashuleni, huenda ni kazini. Mtu akiweza kukosa alama ya siku moja ya kutokwenda kazini siku ya Sabato, anasema hapa mimi naenda. Lakini kwa nini mpaka mapigo yote hayo ndipo tuweze kumtumikia Mungu? Kwa nini mapigo yote hayo ndipo tuweze kuruhusu jambo fulani? Kwa nini Mungu akikwambia hivi usifanye? Kwa nini akiniambia hivi nisifanye? Mpaka nisubiri jambo fulani litokee tena zito na gumu, ndipo niweze kuamua kumtumikia Mungu. Mimi na wewe tumeitwa katika kazi ya utume. Mimi na wewe tufanye sehemu yetu. Sehemu nyingine ni ya Mungu peke yake. Kwa nini mpaka afanye jambo kubwa na zito kuvumilika ndipo anza kusema kwa kweli Mungu, sasa mimi narudi kwako? Kwa nini nisitii au usitii kwa wakati huo anapokuwa amekwambia fanya hivi, waruhusu watu wangu wakaabudu, utaki. Huenda wewe ni bosi sehemu fulani au bosi wako anakufanyia hivyo. Je, umempeleka kwa Mungu mara ngapi? Na umevumilia mara ngapi mpaka atakapokuruhusu? Au umekuwa ukisema ngoja tu niende? Tukiwaza msururu ulioko nyuma unaonifuata, unaonitegemea, nasema ngoja tu niende, ngoja tu niende. Kwa nini umwendee mara nyingi kumwambia hapana, niache, nitafanya kwa muda huu, lakini siku hii moja tu nitakuwa nikimtumikia Mungu. Na sio siku moja tu ya kumtumikia Mungu, hata katikati ya juma tunapaswa kufanya kazi ya Mungu. Je, tunapata wasaa gani wa kumtumikia Mungu? Tunapata muda gani wa kuweza kumtumikia Mungu pia? Tunashughulika vipi na watesi wetu wakati mwingine? Je, tunafanya kama Biblia inavyosema? Tunawaombea au tunaishia kunung'unika? Luka 15 aya 11 hadi 20. Tunakutana na kisa cha mwana mpotevu. Tunakutana na kisa cha mwana mpotevu. Kila mmoja kwa wale ambao tumewahi kupitia hicho kisa, Luka 15 inamzungumzia mwana mpotevu na kaka yake mkubwa, lakini mimi nitazungumzia kidogo kuhusu mwana mpotevu. Kaka yangu yuko hapo Isaya. Wakati baba yetu anatusomesha alituambia, kama nimekusomesha, huo ndio urithi wangu kwako, huo ndio urithi wangu kwako. Lakini na ni kweli hatutegemei chochote kutoka kwa yule mzee, labda aamue yeye mwenyewe, lakini kuhusu kutegemea urithi hatutegemei. Lakini huyo mwana mpotevu, hata kabla baba yake hajazeeka, hajafikia wakati wa kupoteza ufahamu ili aweze kuhisi kwamba muda wake unakaribia, aanze kugawa nini sehemu ya mali zake, ilikuwa bado. Kwa sababu ya tamaa zetu, huyu mwana mpotevu anaomba chake mapema.
Fahamu zilikuwa zimemtoka, anaomba chake mapema ili Waswahili wanasema akafie wapi? Akafie mbele. Anaomba chake mapema. Na ni kweli mzee akafanya hicho alichokuwa anakihitaji, akampatia, akaondoka. Alivyoondoka wote tunajua kilichotokea. Akatapanya, akatapanya, akatapanya mpaka zikafanyaje? Zikamwishia. Fahamu sasa zinakuja kumrejea katika ile fungu la 17. Akazingatia wapi? Akazingatia moyoni. Akazingatia moyoni. Huenda dunia leo imetupeleka mbali sana. Kusaka noti kumekuwa kwingi kuliko hata kupata muda wa kutafakari.